Kwa hivyo tuangalie mbinu za fasihi katika tamthilia. Na tulisema tamthilia ni nini? Ni mchezo wa kuigiza. Si tulisema hivyo? Kwa hivyo katika tamthilia kuna mbinu tofauti zinazotumika za fasihi. Na ni muhimu sana kutilia mkazo mbinu hizi, kwa sababu wakati kidato cha pili utakuwa unasomea Bembea ya Maisha, kidato cha tatu utakuwa unasoma Nguu ya Jadi, na kidato cha nne unasoma Mapambazuko ya Machweo. Utakuwa unatainiwa mambo haya. Kwa hivyo lazima kwanza uyaelewe ndio uweze kudondoa mifano yake kutoka kwenye nini? Kitabu. Lazima uelewe kwanza. Kwanza, mbinu ya kwanza tunazungumzia unaitwa uzungumzi nafsia. Uzungumzi nafsia mimi husema ni pale ambapo mhusika yuko peke yake lakini anazungumza kwa sauti. Yaani ni yeye mwenyewe anajiambia, si ndio? Unaitwa uzungumzi tu, unasema anajizungumzia kwa sababu utapata mhusika yuko pale peke yake na anafanya nini? Anazungumza kwa sauti. Ndio tunauita uzungumzi nini? Nafsia. Kwa hivyo kuna ule uzungumzi nafsia unaambiwa unalenga hadhira, ni kama unaambia hadhira, na kuna pale ambapo mhusika yeye mwenyewe anaeleza nini? Hisia zake za ndani anazieleza. Kwa hivyo wakati wote ukiona mhusika yuko peke yake au kwenye tamthilia, utasoma tamthilia ya Bembea ya Maisha, mhusika yuko peke yake na anazungumza, itakuwa ni uzungumzi nini? Nafsia. Hivyo ndivyo unapaswa kuelewa peke yake. Pili, kuna kando. Kando ni pale unaona mhusika amesimama mbele ya hadhira na anazungumzia ile hadhira moja kwa moja. Kama vile nimesimama hapa, mimi sasa ni mwalimu, lakini wewe nyinyi ndio hadhira yangu, si mnasikiliza? Kama nazungumza moja kwa moja nikiwaambia wanafunzi wa kidato cha kwanza, nawaambia hivi, huu utakuwa ni kando. Naitwa kando kwa sababu nazungumza moja kwa moja kwenu. Wakati mzuri wa kuona mfano huu ni wakati utaenda kuonyeshwa tamthilia kwenye jukwaa. Ukienda kuonyeshwa kwenye jukwaa, utakuwa baada ya kila onyesho utaona mmoja wale waigizaji anakuja anaanza kufanya nini? Kuzungumza. Kama imeandikwa kwenye kitabu au katika mchezo wa kuigiza, kama tuseme kwa mfano katika Bembea ya Maisha, utakuwa maelezo hayo umewekewa kwenye nini? Kwenye mabano. Utaona mwishoni. Inatokea aswa mwishoni mwa nini? Mwa tamthilia. Kisha kuna ucheshi. Ucheshi ni maelezo yote katika mchezo wa kuigiza ambayo anachekesha. Si unajua hivyo? Kwa mfano pale umepewa suruali yake ilikuwa na mashimo mawili makalioni, ungedhani ni madirisha ya nyumba. Si unaona inakuchekesha? Kwa hivyo wakati wote tutakuwa tukisoma kitabu kile au tamthilia ile ya Bembea ya Maisha, kitu ambacho kinakuchekesha kinaitwa nini? Ucheshi. Kisha kuna chuku. Kila mtu anajua chuku ni nini? Ni kule kuongezea mambo, si ndio? Ili jambo fulani lifurahishe. Yaani watu husema ni kutia chumvi, si ndio? Na wanafunzi wanapenda sana wakati mnapeana soga ukitoka nyumbani, ni Krismasi. Watu wanaanza kusema kwetu tulichinja mbuzi, wengine tulichinja nini? Tulikuku. Mwingine anasema kuna mwingine tuambie tulichinja ng'ombe wawili. We, huyo aliongea, alitia chuku huyo. Kabisa, si ndio? Wakati mlikuja hapa siku ya kwanza, kidato cha kwanza, unasikia mwanafunzi akikwambia, unamueleza kwetu tunaishi kunaitwaje na mwalimu mkuu amekuitaje? Kule amekutaja kwenye gwaride. Sijui amekuitaje, akasema oh, sisi tunaishi Kaseve. Kwetu Mtituni, na kuna jina lingine amezungumzia hata sijui ni wapi. Tunaishi Kaseve. Wazazi wangu wana nyumba, unawambia nyumba yetu ina vyumba viwili na choo kimoja. Mwingine anakuja anakuambia kwetu, kwetu ni Wamonyo. Na kwetu nyumba yetu ina vyumba 10. Vyoo ni 5, kila mtu ana chake. Alafu pia tuna nyumba ya mifugo iko hapo kando. Unaona hapo kando kuna nyumba ya mifugo na pia kuna nyumba ya kuku peke yake. Unajua mifugo ni kama vile tuseme ng'ombe, si ndio? Alafu kuna kuku pale kando. Hata mfanyikazi wetu ana nyumba mbili pale kando tumemjengea. Sasa huko ndio kutia Ametia, ameongezea kabisa kabisa, anakuelezea kabisa, ameongezea, ndo tunaita nini? Chuku. Kisha kuna kinaya. Kinaya ni kinyume cha matarajio au ni kinyume cha mambo. Ni wakati maelezo fulani unayasoma hivi unaona ni kinyume cha matarajio. Ni kinyume cha matarajio. Mwalimu kama mimi anamuoa ndugu yangu hapa anamuoa, eh? Si ni kinyume cha matarajio? Unasema ni kinaya. Eh? Nikimuoa mwanafunzi wetu tunafanya harusi, eh? Ama tunafanya urafiki. Si ni kinyume cha matarajio? Hicho ni kinaya. Si ni kinaya? Utarajii hivyo. Utarajii kabisa. Au kiongozi wa kidini. Tuseme kiongozi wa YCS. Anagundulika ndiye anaibia wanafunzi wengine wote. Si ni umeona mpaka umesema he? Ni kinaya, si ndio? Hao unapata kuwa kiongozi tu wa kidini bado ni yeye amepatikana mjamzito. Ishawahi fanyika hapa. Ishawahi ulizia. Ulizia vizuri. Sitaki kukudanganya. Na hicho ni kinaya, si ndio? Na ukapewa mfano pale uamue Selemani ni kijana safi sana, hajaoga mwili mwaka mzima. Utasemaje ni msafi na hajaoga mwaka mzima, si ndio? Kisha kuna mbinu rejeshi. Mbinu rejeshi wakati utaipata kwenye tamthilia vile vile utapata vitabu vingine vimeandika kama kisegere nyuma. Ni sawa tu, ni sawa na mbinu rejeshi. Kisegere nyuma ni pale ambapo tunarudishwa nyuma kuelezwa mambo ambayo yalitokea awali kwenye ule mchezo wa kuigiza ili tujue mambo yalivyo sasa. Kwa hivyo tunaelezewa mambo ya awali yalivyo ndio tuelewe jinsi mambo yalivyo sasa. Kwa nini mambo yako jinsi yalivyo sasa? Yaani unaelezewa matukio ya awali ili uweze kuelewa nini kinaendelea sasa. Kwa mfano mtu akiturudishia nyuma kutuelezea jinsi wanafunzi walifanya mtihani wao wa kifunguzi, si ni mambo ya awali? Ndio sasa uweze kuelewa kwa nini tunatoa matokeo lini leo, si ndio? Kwa hivyo kule nyinyi kufanya ule mtihani wa kifunguzi ni mbinu rejeshi. Unaturudisha nyuma kutueleza jinsi wanafunzi wakati walikuwa wanafanya walikuwa namna gani, ulikuwa unaona wakisoma asubuhi, je, uliona wakiwa wanakaa kwenye, walikuwa wanalala kwenye mtihani? Unatuelezea mpaka ndio sasa uweze kutuelezea kwa nini matokeo haya tunayapata leo, kwa nini yako jinsi yalivyo. Kwa hivyo ni pale utapata mifano mizuri nitakutolea wakati tutasoma tamthilia. Utaelezewa mambo ambayo wahusika walifanya awali. Utasikia mhusika akieleza mambo ambayo yalitendeka awali. Kisha kuna ritifaa. Ritifaa ni pale ambapo mhusika anazungumza, ritifaa anazungumza na mtu ambaye hayuko hai. Unamwona mhusika yuko pale anazungumza, labda anazungumza na mumewe, na mumewe hayuko nini? Hai. Inaitwa ritifaa. Na pia unajua ritifaa ni alama ya ukifishaji pia. Si unajua? Inatumika wapi? Kueleza kwa maneno gani? Yenye ving'ong'o, si ndio? Kama nini? Ng'ombe, mang'amung'amu. Pia amesema wakati unaonyesha nini? Shada. Vizuri sana. Kwa hivyo ritifaa inaonyeshwa mara mbili. Kwa hivyo kumbuka hayo, usisahau. Lakini nataka kuambia ritifaa katika mchezo wa kuigiza utamthilia ni pale ambapo mhusika anazungumza na mtu ambaye hayuko hai. Umeelewa? Vizuri sana. Tufike pale. Ulifanya zoezi kuhusu hali ya